Alafu an jahilin au ahmaqin adabun, naam, wa fihi lisauni al-irdhi islahun. Imam Shafi anatuambia kumsamehe mjinga au mpumbavu ndio adabu yenyewe, namna ndani yake kwa ajili ya kuichunga heshima, maslahi, yani kutengeneza. Ndicho alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mjinga namna yake aliyoifanya ya kwanza Mtume ni kumwelimisha kwamba hakuna anayeweza kumzuia mtu na shari yoyote ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa alipomwambia, alipomuuliza man yamnauka minni, alimpeleka kwenye tauhidi, kumtoa kwenye ushirikina. Akamwambiaje? Allah. Manake akisema lile ambalo amelikadiria Mwenyezi Mungu, man qaddara Allahu fala mani'a lah, lile ambalo alikadiria Mungu hakuna kulizuia, hakuna mwenye kuweza kulizuia. Ndio jawabu la Mtume linafanya reflection ya kitu kama hicho. Lakini hapo kuna manufaa pia, alichunga maslahi mapana. Mtume mwenyewe anasema ittaqu firasatal mu'mini, firasatal mu'mini fa innahu yara binurillah, ogopa ule uoni wa mbali, long vision ya muumini, hakika yeye anaona kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama anaona kwa nuru ya Allah subhana, huyu ambaye ni muumini, je, aliyemtengeneza akawa muumini atakuwa na firasa kiasi gani, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo pia Mtume pale alichunga maslahi mapana ya kijamii, hakumuua kwa kuchunga maslahi mapana ya kazi yake ya da'wa. Sasa kazi yake ni kuondoa watu kwenye dhalala, kuingiza kwenye nini? Kwenye huda, kuwatoa kwenye upotofu, kuingiza kwenye uongofu. Kwa hiyo kwa kisa cha Du'thur, Mtume aliona maslahi mapana. Maslahi yake ni nini? Ni ule msamaha, namna unavyoweza kufanya kazi ndani ya moyo wa mtu adui. Kusamehe kuna athiri sana mtu adui, haswa adui mjinga, sio adui mwerevu. Adui mjinga ukimsamehe kuna athiri kweli kweli. Ndio hapo Imam Shafi akatuambia alafu an jahilin au ahmaqin adabun wa fihi lisauni al-irdhi islahun, sio kwa maana msamaha una matokeo makubwa. Dughthuri alisilimu, kusilimu kwake akawafanya wale Bani Ghatifani wote kusilimu, idadi kubwa ya wale Banul Muharibi na sehemu kubwa ya kabila la Ghatifani kusilimu. Hapa alichunga manufaa makubwa, maslahi mapana. Sijui ni watu wa uchumi au ni watu wa accountants wale wanaosema Mtume alifanya cost benefit analysis. Ndivyo, cost benefit analysis, opportunity cost yalifanya. Na watu wa usuli alfiqhi wanasema yudfa'u dararu al'amu bitahammuli dharari al-khasi, huondolewa madhara yenye kuenea, madhara yenye kuenea kwa kuvumilia madhara ya mtu mmoja mmoja. Ndicho alichokifanya Mtume Muhammad.